Habari ya waandishi wa habari, kwa jina naitwa Mary Fernandez, natokea Hugo Domingo Company na tuko leo hapa kwa ajili ya kuandaa Lady in Red Fashion Show ambayo itakayofanyika tarehe 12 Februari pale Serena Hotel Dar es Salaam. Ningependa kumkaribisha Mr. Didas Katona hapa atuelezee zaidi kuhusu hili tukio.
Kwa majina naitwa Didas Katona au hali maarufu Katona Kashona. Leo tupo hapa kwa ajili ya onyesho letu ambalo linategemea kufanyika mwezi wa pili tarehe 12 pale Serena Hotel. Na onyesho hili limekuja kitofauti mwaka huu kwa sababu tumeangalia kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu na pia kukuza vipaji vya wabunifu chipukizi ambao wao walikuwa miongoni mwa watu ambao wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia onyesho hili ambalo leo tunaliongelea hapa. Na hapa mbele yangu nikiwa na Mary Fernandez na nikiwa na ndugu yangu nani? Harris, ambaye hawa wote ambao unaona hapa ni wafanyakazi wa kupitia kampuni ya Hugo Domingo ambayo inaandaa onyesho hili. Na Hugo Domingo leo wanathibitisha kwamba wamedhamiria kuonyesha vipaji vya vijana ambao wanatamani kuja kuwa kama wakina Ali Lemtula, kuwa kama wakina Hadija Mwanamboka, Asia Idarous, Martin Kadinda na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea kufanya onyesho hili hiyo tarehe 12, tukitegemea kuwa na wabunifu, maanake wabunifu wachanga, na pia tunategemea kuwa na models ambao watavyoonyesha nguo za hao wabunifu siku hiyo. Na siku hiyo tutakuwa na kiingilio ambacho kimewekwa kwa sababu ya kiingilio kitasapoti mambo mengi kama mnavyofahamu, kuandaa onyesho kuna gharama na nini. Na kutakuwa na VIP ambayo yenyewe itakuwa tunachukua kwa 100,000 ambao ukilipia mlangoni, lakini ukilipia kabla ya siku hiyo unaweza kulipa 70,000 na unaweza kulipa 30,000 mlangoni, lakini kabla ya siku hiyo unaweza kulipa shilingi 20,000. Kwa maana kabla ya kufika mlangoni unaweza kulipa 20,000. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda ndio siku ambayo utajipunguzia mzigo wa kuweza kulipa kiingilio hiko. Kwa hiyo tunapenda kuambia Watanzania kwamba wajitokeze kwa wingi. Onyesho la Lady in Red linafanyika kwa nia ya kusaidia vipaji, na kwa hiyo wewe ukiwa kama mdau tunakukaribisha uweze kuja kusapoti vipaji hivi ambavyo tunahitaji viwe msaada baadaye kwa taifa letu la Tanzania.